Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Baada ya kutokea kile, ilionyeshwa umeumia kutokana na comments kwenye baadhi ya page za mashabiki zako, ikiwemo page ya Milly, mpaka ukajaribu na nukuu kwamba ya Ngoswe mwachie Ngoswe, nimejifunza kutokana na makosa. Baada ya lile uliwacheki kujua kitu gani labda nini kimewasibu mpaka kutofanya hivyo?
Kuhusu kuumizwa sio kweli. Kitu kilichonifanya nijibu ya Ngoswe mwachieni Ngoswe, waliuliza kwamba kuna mtu alicomment kwa Milly, Milly akaposti sijui kwamba Mets Esha anapika, kwa nini kwenye shughuli zote hawajawahi kumpata tenda ya kupika? Umenielewa eh? Maisha. Kiukweli mimi sijawahi kumind kwa sababu riziki popote. Umenielewa? Hata wangenipa tenda leo hii hela ingekuwa nishaila imeisha. Umenielewa? Alafu pia kwenye shughuli za Zabibu mimi nilikuwa na majukumu mazito kidogo. Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Kwa nisingeweza kujigawa huku nishughulikie watu, nijue ukumbi umepambwa, sijui hiki kimefanya hivi, chakula kimefika on time, sijui na nini. Na mimi napenda nikipata oda ya chakula cha shughuli lazima nisimamie mwenyewe. Kwa hiyo ningeshindwa kujigawa. Sasa tukirudi kwenye hii swala la mtoto wangu kutokupostiwa, Milly akaenda akaiposti. Mimi nilichoandika niliandika nini? Sio lazima, simu yangu iko mbali, lakini nilijaribu tu kuambia watu kwamba sio lazima kwamba kila mtu aposti, as long nyie mmeposti inatosha. Vitu vingine tubaki tu kwa wapenzi watazamaji. Umeelewa? Kwa sababu ile sikujua kwa nini watu waliumia kuzidi hata mimi mwenyewe. Kwa sababu kitu kama kile nilishajiandaa nacho. Nilijua kinaweza kuhappen. But walinitumia message kwenye inbox, na mtu wa kwanza kutuma message ya kumwishi mtoto wangu alikuwa ni Zabibu. Alafu kwa kipindi kile nilimuelewa kwa sababu Zabibu yeye ndo alikuwa sijui hata saba ya ndoa sijui kwa imeisha sidhani. Na nahisi hakuwa na ule mfumo wa kusema kwamba mimi nataka ni post. Umeelewa? Na ndio maana baada ya kuposti picha za harusi hakuposti kitu kingine tena, akaanza kuposti juzi. Kwa hiyo hii issue mimi naomba tu yani isiongelewe kwa sababu sipendi kabisa, inanikwaza. Ya, kama kuna mapenzi ya kweli fine, kuna mapenzi ya kinafiki fine, lakini mimi naongea ukweli, sijawahi kuwapenda kinje ile familia. Nilipenda ndani ya moyo wangu na sitarajii kwamba iko siku nitakuja badilisha msimamo wangu kwao. Otherwise kuna ile mtu kupumzika. Sasa naomba tu nipumzike kidogo, nijitoe kwenye mambo fulani, nijipe break. Unajua kwa sababu kuna vitu vingine vinaongelewa vinaumiza. Mimi binadamu, mtu anaweza kaongea kitu kikaniuma, lakini kile kitu hakikuongelewa na yule mhusika, anakuja ongea mtu wa pembeni. Kwa hiyo kinakuja kinakuumiza, sasa hebu ngoja kwanza sasa hivi nikae kidogo niheme. Inatokea, ila haitokuja kutokea kwamba ni ile ndo basi. Yaani mimi I will support Kiba mpaka nakufa. Yaani mimi shabiki damu. Yes. Na hata kama siku nikiamua kuhama timu, nitamsurprise sana. Nitahamia kwa mtu ambaye hajamtegemea. Yeah.
Mombasa, tulimsikia Ali mwenyewe akiwa jukwani akita kabisa Esha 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 Esha. Mimi nadhani kwako sasa limetokea hili, litokea lile, alikuita peke yako na kulikuwa kuna watu wengi. Hukuona sababu ya kuweza ku approve wrong wale mashabiki kwamba inawezekana caring ambayo wanakupa nje ya mitandao ni kubwa kuliko ile ambayo wanataka waione?
Na ndio maana anyway, tukiongelea caring ambayo Kiba ananipa nje ya mitandao, na ndio maana swali lako nilikwambia, kwani mtu kuonyesha ananipenda ni lazima aonyeshe kwenye Instagram? Ni between mimi na wao the way tunaishi. Si lazima mimi nishaamua acha nionyeshe support yangu kwa Kiba kwenye mitandao, lakini yeye ataamua mwenyewe airudishe vipi shukrani yake kwangu. Umenielewa? Yaani mimi yule mtu namuelewa sana. Watu nahisi Hawajabahatika, wengi hawajabahatika kuwa karibu na yule mtu. Mimi nimebahatika. Namshukuru Mungu. Yaani ni mtu ambaye nimemsoma, kwa hiyo hanipi tabu. Ingawa kibinadamu kuna vitu vingine unakwazika, lakini ndo maana nikakwambia no matter what, siwezi kujacha kumsupport huyu mtu mpaka siku yangu ya mwisho.
Okay. Vituko vya Eva ni kitu ambacho ulikianzisha na kikapokelewa vizuri Instagram, lakini sasa hivi ile kasi ambayo ilikuwa umeanza nayo imepungua. Tatizo nini au kuna nini kinaendelea?
Mwanzo tulikuwa tunatumia simu kumrekodi Eva. Then kuna watu wakaniambia kwamba Daisha, sisi tunataka kukudhamini, tuwe tunarekodi hizo clip za Eva then tunazionyesha kwenye channel zetu za YouTube. Lakini mimi nikakaa nikafikiria, yani kwa ajili ya kunipa tu ile kamera kumrekodi, then wao wakaingize chochote kumpitia Eva kwenye channel zao za YouTube. Mimi nikakaa nikafikiria, nikamwambia ngoja nitawajibu kwanza. Then ikaja ikatokea hii issue ya masuala ya hoteli. Kwa hiyo nikawa nashindwa kujigawa, nianze kumsimamia Eva turekodiane na masimu. Simu hiyo hiyo uanze tena kupiga mapicha ya vyakula, uanze kuposti. Hapo hapo Azam kuna kuhitaji kwenda kuingiza sauti, na oda za visheti, na oda za keki. Bado kuna familia inaningojea. Kwa hiyo yani nikasema kuna vitu kidogo hapa lazima kwanza nivipe break ili tufanye kile ambacho kina umuhimu zaidi, ambacho kitaleta pesa. Kama hivyo kwambia mimi napenda pesa za chap chap. Umenielewa vizuri? But mwendelezo upo, ila nasubiria mtu ambaye atakuwa serious. Sitaki tena kufanya naye kwa simu. Ya unajua kwanza hainogeshi, mnajilimit ile action. Tayari umeona eh? Lakini kidogo mnapokuwa na kamera, yani mna ile production, unampanga kabisa hapo utasema hivi, hata quality. Quality inakuwa ni nzuri, inakuwa mmefanya kitu kwa ubora zaidi. Uzuri ni kwamba nilitaka kumtambulisha na watu wakamuona, but soon anarudi. Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho wanafanya wasanii wa Bongo Movie ambacho unahisi kinaweza kikachangia kuua kabisa tasnia?
Kitu gani ambacho wanafanya wasanii wa Bongo Movie ambacho kinaweza kuchangia tasnia kufa? Show off, fake life, uvivu wa kutokujituma sasa hivi. Tumeridhika na majina. Yes, tuna majina lakini hali zetu tunazijua. Kwa hiyo tukiamua kuwa real na tukaelekeza nguvu zetu kwenye kazi, hatuwezi kuchangia Bongo Movie kufa. Lakini kama tutaipeleka hivi ilivyo tunavyoipeleka sasa hivi, kwa sababu tuongee tu ile ukweli, kuna watu sasa hivi ukiniambia nikupe top 5 ya watu ambao bado wanakomaa, ni wale wale. Umeelewa? Ni wale wale. Kwamba kuna kina JB, kuna kina sijui nani nani, kina Gabo. Yaani watu ni wale wale. Kwamba hawa ndo wameamua sasa. Sasa unajikuta mtu kama fulani, let's say fine, tuongelee, sorry Dastara unanisikia, sikutaji kwa sababu ni uko hapa. Tuongelee mtu kama Wastara, anaandaa kazi yake. Piga huwa kuna cast ambayo Wastara hata afanye movie 100 ataitumia tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo unajikuta wengine hawatumiki kutokana na nini? Ile mazoea kwamba mimi nishazoea kucheza na fulani. Sasa watazamaji wanachoka, wanajua tu kabisa movie ya Wastara imetoka. Aha, Gabo yumo. Ya, Buheti yumo humo. Huwezi kwa hiyo mtu anaboreka. Mwisho wa siku soko unalikuta tayari linaanza mwingine sinunui, watu wale wale. Kwa hiyo sisi wenyewe pia na ule ubinafsi pia unachangia. Umeelewa vizuri sijui. Kwa hiyo kama tutaacha hiyo ubinafsi, roho mbaya, fake life, show off, dharau za kutokumtrust mtu kabla hujamjaribu.
Okay, umeonekana ni moja kati ya wasanii ambao Wanakusemea sana watu Insta kuliko wewe. Una ukaribu gani na wale watu ambao wanaendesha zile account za umbea Instagram? Nikurahisishie mfano, hukualikwa kwenye party ya Zama, hukulalamika chochote, lakini wengi kupitia zile account walalamika sana kukusemea. Nini kipo hapo katikati?
Kutokualikwa kwenye pati ya Zama. Kwa nini sikuongea mimi, wameongea watu? Jamani, kila mtu ana uhuru wa maisha yake. Nalijibu kwanza swali la kutokualikwa. Ana sababu yake, siwezi kumlaumu. Kuna kupitiwa, kuna kutokufurahishwa na uwepo wangu mimi kuwepo pale. Kuna maybe kwa sababu ile iko under Wasafi, then mimi tena ni kwa huyu kaka mkubwa huku. Yani kwa hiyo vitu ni vingi. Lakini mimi huwa sipendi kuongea sana. Labda kitu kinikwaze sana na ndo nimejiwekea hivyo. Kwa hiyo unajua Instagram kuna wasemaji. Hata usipoamua kusema watakusemea tu, na si mimi, wengi tu wanasemewa. Sina ule ukaribu sana wa watu kusema kwamba nimwambie mtu fulani kaniongelee hiki, no. Mtu anaangalia mwenyewe kwamba kujituma kwake, kufanya hivi, kwa nini kitu fulani hakikufanyika. Kwa hiyo mi hata sielewi niseme nini zaidi ya hapo.
Ikitokea umepewa mwaliko wa movie mbili kuchagua, sio kuchagua, kuzicheza kwa kipindi hicho na nafasi yako unahitaji ucheze movie moja. Kuna movie ya Gabo, kuna movie ya Duma. Ni movie ipi utakuwa willing kuicheza kwa wakati huo?
Da, yani ikitokea nimepata kazi ya kucheza movie ya Gabo ama ya Duma, na zote tuseme zinatakiwa kwa wakati huo huo mmoja, bora nikose zote, kwa sababu wote ni watu wangu, yani tena watu wangu wa damu kabisa. Bora nikose vyote, niwape hata sababu ya uongo, lakini nikose kote. Yeah.
Sauti yako huwa unapata comment tofauti na jinsi ambavyo unategemea kulingana na sauti?
Sana. Kwanza wananiambia nina sauti ya kitofauti, kavu, mara inakwangua, wanaipenda, lakini mi hata siipendi kwa sababu naliona kama zito, yani hapa kwenye koo hapanipi uhuru hivi wa kuitoa, yani haijakaa kisexy, you know, sijui hata kama inavutia, but watu wananiambia, Esha una sauti nzuri, mi napenda the way unaongea. Sijui nini, hivyo sinajua mwingine anaweza akawa anakudanganya anakusanifu, but ndo nishaumbwa tena, siwezi badilika, hivyo tu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.